الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijazungumza maudhu tuliyokusudia kuyazungumza, ningependa niombe samahani kwenu nyote kwa kuwa mimi peke yangu ndiye nilikaa juu ya kiti na nyote mmekaa chini. Nimefanya hivyo kwa udhuru, kwa kuwa nina matatizo ya kimwili na maradhi ya mgongo, siwezi kukaa chini. Kwa hivyo naomba muelewe hilo, msiwe na fikra nyingine yoyote. Ahsantum. Tumekutana hapa kama ambavyo Waislamu ulimwengu mzima katika wakati kama huu hukutana ili kusherehekea na kufurahia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hafla kama hizi hatuanzi sisi, zimeanza kwa karne na karne zilizopita, na kila karne sherehe hizi zimefanywa kulingana na wakati wake na mazingira yake. Kwa hivyo, japokuwa lengo ni lile lile moja la kumkumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, lakini hafla zenyewe hufanywa kwa namna tofauti tofauti. Katika mwaka huu mimi nimependa kidogo niache ile desturi tuliozoea ya kueleza sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au maisha yake. Nimeona kwa sababu ya hali tulionayo Waislamu ulimwenguni na humu mwetu Afrika ya Mashariki, kwa hali tulionayo, naona tutumie fursa hii ya maulidi yetu kujitizama sisi wenyewe Waislamu, kujichunguza, kujifanyia utafiti na tujifanyie tathmini sisi wenyewe Waislamu, tukilingana na huyo ambaye tumekutana kusherehekea mazazi yake. Tujifanyie tathmini kulingana na mafunzo yake. Naona kwamba lau tutafanya hivyo, tutakuwa kwa wakati tulionao kidogo tumejizindua insha Allahu Taala. Tutumie fursa hii kuifanya upya bai'a yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiulize sisi, lau Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi afufuka leo akatuona hii hali tuliyo sisi Waislamu, atadhania kwamba sisi ni wale wafuasi aliowaacha kabla hajaondoka duniani?
Sisi wenyewe twakinai kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hali atakaotukuta sisi, ikiwa ni hapa Unguja, ikiwa ni Mashariki ya Kati, ikiwa ni sehemu yoyote ya ulimwengu, atafurahi kuwa sisi ni wafuasi wake? Kila mmoja wetu ajiulize suali hiyo. Mimi nimejaribu kuyatizama mambo haya kwa kujilinganisha sisi na aya tatu tu za Qur'ani, ili tuweze kujiona sisi kwamba twaweza kudai kwamba sisi ni wafuasi wa bwana huyu, hata ikawa tuna furaha ya kusherehekea mazazi yake. Hatuwezi kuichukua Qur'ani yote. Kwa hivyo nimechagua aya tatu tu. Ya kwanza ni ile isemayo, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye arsala rasulahu, alimtuma mtume wake, bilhuda, na uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kulli, ili aitukuze dini hiyo juu ya dini zote, ili aifanye dini hiyo ndiye bora ya dini zote, ili aifanye dini hiyo iwe juu ya dini zote. Walau kariha almushrikun, japokuwa mushrikin watachukia. Sasa hili ndilo analosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka duniani, tayari Uislamu ulikuwa umeshatawala bara Arabu. Kwa hivyo tayari dini hii ilikuwa imeshatukukia dini nyingine, imezifuta dini nyingine zote. Baada ya muda alioacha nyuma, wakaendelea nje ya bara Arabu na wakazitawala sehemu nyingine vile vile. Hivi ndivyo alivyotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi Waislamu wa leo twaweza kusema kwamba dini yetu popote tulipo imetukukia dini nyingine, au dini yetu imetukukiwa na dini nyingine? Ikiwa twaona dini yetu imetukukia dini nyingine, tuna kila sababu ya kufurahi kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa twaona dini yetu imetukukiwa na dini nyingine, basi hatuna sababu yoyote sisi ya kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ikiwa tutaweka katika dhamiri zetu, katika nia zetu, katika roho zetu kwamba baina ya sherehe hizi mpaka sherehe zijazo tutafanya kila namna tuende hatua moja mbele kufikia lengo hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa. Sisi si kwamba tumetukukia tu, bali tukijiangalia tutaona tumetukukiwa sisi. Mfano mdogo, sote twajua katika tarikhi ya Afrika Mashariki kwamba dini ya Kiislamu ndiyo iliyotangulia dini nyingine zote. Hilo hatuna shaka nalo.
Tunavyodai sisi wenyewe ni kwamba kwa zaidi ya miaka 1000 dini hii iko huku. Kisha kumekuja dini nyingine iliyokuja na wakoloni ambayo umri wake ni kiasi cha miaka 100 na. Kwa hivyo tofauti ya Uislamu kuwekwa Afrika Mashariki na kuja dini nyingine ni miaka 900. Leo Waislamu waweza kudai katika Afrika Mashariki kwa kuwa wao ni wengi kuliko waliokuja miaka 100 iliyopita, au miaka 100 waliokuja miaka 100 iliyopita ndio wengi kuliko Waislamu. Katika miaka 900 waliotangulia Waislamu walifanya nini mpaka wakajiwa na watu baada ya miaka 100 walioishi miaka 100 wakawapita wao? Hili ni moja ya mambo ambayo ningependa tujitafiti sisi Waislamu, tuangalie namna ambavyo tumetimiza lengo alilotumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu leo ulimwenguni twazungumza habari ya hapa petu tulopitwa kwa miaka 100, lakini katika wakati al-hadhir Waislamu wajua, tutukue mfano wa karibuni Iraq, kwamba kundi moja tu liitwalo Southeastern Baptist Convention, Southeastern Baptist Convention ni kundi moja lililoko Amerika katika makundi mengi. Hivi sasa wameshaweka mapadri 25,000 kwenda Iraq kuwageuza Wairaki wawe Wakristo. Waislamu walijua hilo. Waislamu wa Sharq al-Awsat, lau Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afufuka leo akiiona Sharq al-Awsat, Mashariki ya Kati ilivyo, ataamini ndiyo Mashariki ya Kati aliyoiacha? Bila shaka tukijilinganisha sisi na aya hii tutajiona kwamba sisi hatujaweza kuidhihirisha hii dini juu ya dini zote. Hiyo ni aya moja. Aya ya pili ambayo ningependa tujilinganishe nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu, musiwe wanyonge, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa, hali nyinyi ndio wenye kutukuka, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Suala ya pili hapa ni hivi ndivyo tulivyo Waislamu. Mwenyezi Mungu asema wa antumul a'launa, nyinyi ndio mulioko juu, nyinyi ndio muliotukuka. Waislamu leo waweza kusema wao ndio waliotukuka popote walipo. Tukianza kulikoanza Uislamu, twaweza kusema Waislamu wametukuka. Tukiangalia magazeti, tukiangalia TV, tukiyaona wafanywayo Waislamu, Israel, wafanywa waliofanywa Waislamu Afghanistan, waliofanywa Waislamu Iraq, wanaofanywa Waislamu Kashmir. Wako Waislamu wawezao kusema Waislamu wametukuka? Aliyetukuka hufanywa mambo kama yale, na wakawa wengine watawatizama habana la kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu atuambie kwamba tusiwe wanyonge wala tusihuzunike, sisi ni wenye kutukuka. Kwa kuwa hili ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haliwezi likawa ni urongo, ni kweli tupu. Lakini vile vile na ukweli ni kwamba sisi hatukutukuka, kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema sisi ni wenye kutukuka na sisi twajiona si wenye kutukuka. Shaka tumtilie nani? Mwenyezi Mungu au tujitilie sisi? Taban hatuwezi kumtilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tujitilie sisi wenyewe. Kwa hivyo sisi tuna walakin ambao haukutupa sisi nafasi ya kuweza kuwa ni hivyo alivyosema Mwenyezi Mungu tutakuwa. Sasa haya twayaona kila siku tufanyiwa, hatujui baada ya haya yaliyotendeka atakayefuatia ni nani, lakini twajua kwamba watafuatia wengine katika sisi. Hilo ni la pili ambalo ningependa wakati tusherehekea habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam tujilinganishe nalo. La tatu na la mwisho ni wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na msifarikiane. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, Waislamu ni kitu kimoja. Leo akifufuka atatukuta tu hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifufuka leo atatuona tuko katika hali gani? Watu ambao Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, kibla chetu ni kimoja, sisi wenyewe tu wamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja tukuta sisi tumefarikiana, tuko mbali mbali, tuko mbali mbali kikabila, tuko mbali mbali kitaifa, tuko mbali mbali kinchi, tuko mbali mbali kiakida. Na yeye ameondoka, ametuacha tu kitu kimoja. Na si kwamba atakuja tukuta tuko mbali mbali tu, bali atatukuta hatutaki hata kufanya ngaa juhudi za kuja karibu, hatutaki hata kuangalia yale mengi ambayo yatujumuisha kuliko yale machache ambayo yatutenga. Atakuja tukuta kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mtu mwenyewe afurahikia kundi lake, Kila mmoja aamini yeye peke yake ndiye Muislamu, asiyekuwa yeye ni kafiri, pamoja na kuwa asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hii ndiyo hali Mtume sallallahu alaihi wa sallam atakayotukuta nayo. Suala ni kwa nini tuwe hivi? Kwa nini Qur'ani iseme tuko hivi, sisi wenyewe tujione hatuko vile Qur'ani ilivyotabiri? Kwa nini? Tukirudi kwenye aya moja katika aya tatu nilizosoma, Mwenyezi Mungu ameweka sharti, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msiwe wanyonge wala msihuzunike, nyinyi ndiyo wenye kutukuka, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa hivyo haya yote yaliyotabiriwa na Qur'ani, kwa kuwa ndivyo tutakavyokuwa, na sisi wenyewe tukawa hatukuwa vile, kama nilivyosema mwanzo, shaka tusimfanyie Mwenyezi Mungu, shaka tujifanyie sisi wenyewe. Na sababu iliyo wazi ni kwamba sisi si waumini, japokuwa twapenda kujiita ni waumini. Kama sisi ni waumini, tusingekuwa na matatizo haya tulionayo. Sisi ni Waislamu kama walivyoambiwa mabedui wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliposema sisi tumeamini, Qur'ani ikashuka ikaambia nyinyi mumesilimu tu, hamkuamini. Imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Imani ikiingia, haya yote ambayo yanatabiriwa na Qur'ani yatakuwa. Sasa kwa nini sisi tukawa hatuna imani? Ikiwa sababu ni kwamba sisi hatuna imani, sisi si mu'minin. Kwa nini sisi tukawa hatuna imani? Jibu lililo wazi ni kwa sababu sisi hatuijui nini imani. Twaijua imani kijuujuu tu, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika wake na vitabu vyake ila akhiri. Lakini kuielewa imani kwa undani na kwa uzito, tukaweza kuiweka katika nyoyo zetu ikaturakibishia maisha yetu, imani ya namna hiyo hatuna, na sababu hakuwa hatuna, hatuijui. Na sababu ya kuwa hatuijui, hatufundishwi. Tufundishwa haya haya mambo ya kinadharia. Mkazo wetu mkubwa wa dini yetu tumeuweka kwenye haya mambo yaitwayo ya ibada: swala, saum, hija, zaka. Haya ndiyo mambo ambayo yatufanya sisi tukajiamini ni waumini. Lakini Mungu ni nani? Hatumjui. Baada ya kumjua tu kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba. Tukisema Mwenyezi Mungu ni mmoja, tukisema tauhid, tuelewa nini maana yake? Tuelewa Mwenyezi Mungu si wawili, hakuzaa, hakuzaliwa.
Lakini ule upweke wa Mwenyezi Mungu, ile tauhid ni nini, hatuelewi. Na ndilo hili linalotunyima sisi imani. Ikawa sisi twaweza kusema twaamini Mwenyezi Mungu, kisha vitendo vyetu vyote vyatufanya sisi kuwa waoga wa kumkhalifu asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwa kukuamrisha kufanya jambo kinyume na la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ufikapo wakati ukawa waweza kuamrishwa na kiumbe cha Mwenyezi. Sasa wewe ufikapo wakati ukawa waweza kuamrishwa na kiumbe cha Mwenyezi Mungu jambo ambalo ni kinyume na alitakalo Mwenyezi Mungu, na wewe ukaona ukaogopa kumuasi kiumbe cha Mwenyezi Mungu, usiogope kumuasi Mwenyezi Mungu moja kwa moja ni kwamba wewe hujaelewa ni nini imani. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika maisha yake, utume wake miaka 23, miaka 23. Katika miaka 23, miaka 13 ya kwanza hakufundisha chochote. Hakukuwa na saumu, hakukuwa na zaka, hakukuwa na ndoa, hakukuwa na talaka. Alikuwa akifundisha watu tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Miaka 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam ajenga imani, ndio msingi wa kwanza. Hata Waislamu walipokuwa wakiteswa na wao wenyewe wakijiamini wako tayari kupigana, na wakamkabili Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wakamwambia ya Rasulullah, tuogopa nini sisi sasa? Sisi tu wengi, sio wale wa zamani kuwa ni wachache, bado tuendelea kuteswa namna hii, sisi tayari kupigana. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, waambia bado tesekeni hivyo hivyo, pigweni hivyo hivyo, vumilieni mpaka Waislamu washakwenda Madina. Ndipo baada ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujijua kwamba sasa hawa imani yao imepikika, ndio wakapewa ruhusa kupigana. Na vita vya kwanza walivyopigana vikaonekana wazi nguvu ya imani. Waislamu 313 ambao hawana uzoefu wa vita, hawana silaha, hawana farasi, hawana ngamia kama walionao upande wa pili waliokuwa ni 1000, wakaweza kuwapiga na kuwashinda. Waliwashinda kwa nini? Hakuwashinda kwa sababu walikuwa na silaha, walikuwa wamezidiwa kwa silaha. Hawakuwashinda kwa sababu walikuwa wengi, walikuwa ni wachache. Hawakuwashinda kwa sababu walikuwa na wanyama, walikuwa hawana. Silaha yao ya pekee ilikuwa ni iman. Walikuwa na iman, na iman ndiyo iliyowawezesha kushinda. Sasa ninaposema kwamba mafunzo yetu tunaofundishwa hayakutilia mkazo sehemu nyingine kama ilivyotiliwa mkazo mambo haya ambayo leo tutayaita ya kifikihi. Sisemi kwamba mambo ya kifikihi hayafai kutiliwa mkazo. Ninalosema ni kwamba mambo yale ya kina swala na saumu peke yake sio Uislamu wote. Wakati tunaoishi sisi sasa sio wakati walioishi wazee wetu. Leo Waislamu wahitajia zaidi silaha ya kujua dini yao vizuri zaidi, nje ya haya mambo ya ibada. Twahitajia sisi kujua Uislamu sheria zake katika mambo ya kijamii. Twahitajia sisi kujua Uislamu sheria zake katika mambo ya uchumi. Twahitajia sisi kujua Uislamu sheria zake katika mambo ya siasa.
Na nyanja nyingine za maisha, kwa sababu ni imani yetu kwamba Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Leo Waislamu, moja ya sababu ikawa wao hawatumii huja zaidi kuliko wanavyotumia hamasa na hamaki za mbele mbele. Sababu kubwa ni kwamba wao wenyewe hawajui kujitetea, kwa sababu hawaijui dini yao. Hawezi kumweleza mtu mathalan kwa nini yeye hanywi pombe, ajua pombe ni haramu tu. Hawezi kumweleza mtu mathalan kwa nini yeye avae hijabu, itakuwa ni amri tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kutoelewa mambo kama haya, tumekuwa hatuwezi kuutetea Uislamu, na hii yatuletea hatari kubwa, kwa sababu ukweli ulivyo sasa hivi ni kwamba tutake tusitake, Waislamu twaishi na wasiokuwa Waislamu, twasoma na wasiokuwa Waislamu, twafanya kazi na wasiokuwa Waislamu, twataka tuwe na uhusiano mzuri na wasiokuwa Waislamu. Na Uislamu si dini inayotufundisha sisi kumpiga vita kila asiyekuwa Muislamu kwa sababu si Muislamu. Uislamu watufundisha sisi namna ya kukaa na wasiokuwa Waislamu. Sasa kwa sababu sisi hatujifundishi au hatufundishwi sehemu hii ya Uislamu, ndipo pale tunapoona moja katika mambo mawili yatutokea. Ama tutajikataa kwa kuwa sisi hatuwezi kuyatetea yale yetu ya Kiislamu, tutakuwa tukikutana na wasiokuwa Waislamu, sisi twajikataa kuwa ni Waislamu, twaona aibu kusema ni Waislamu, twataka kufanya yote yanayofanywa na wasiokuwa Waislamu hata kama yakatazwa na Uislamu, kwa sababu sisi hatujui namna ya kujieleza. Au tutajitenga kabisa na wasiokuwa Waislamu, tutakuwa sisi tuonekana kana kwamba sisi ndio wenye chuki dhidi ya wasiokuwa Waislamu, kwa kuogopa kuwa tutashindwa kuwaeleza msimamo wetu wa Kiislamu. Sisi tutakuwa wakati wote twajitenga nao, na tutajitenga nao katika mambo ya kawaida na mambo muhimu. Tutakuwa katika matengo yale sisi hatutaki kuonekana. Ni nini sababu? Ni kwa sababu sisi hatuuelewi Uislamu watufundisha katika hali kama ile tuishi vipi. Leo Muislamu mathalan akaa nyumba moja na Mzanzibari mwenziwe ambaye ni Mkristo, ametokewa na faradhi, Muislamu atasimama na yule mwenziwe pale au atakaa kama mgeni? Ataweza kusimama akaonekana yule manake panawekwa sanduku na yeye akakaa pale akahuzunika na yule jirani yake? Ataweza kumfuata mpaka kanisani? Ataweza kufuata mpaka mazikoni? Akifanya hivyo, Waislamu wengine watamuonaje? Na akijitenga, yule ambaye si Muislamu ambaye amekaa naye siku zote amuona ni mwenzake, wakati ambapo ndipo amhitajia mno, amemuona amejitenga, atakuwa na picha gani ya Uislamu? Na kweli ndivyo Kiislamu unavyofundishwa hivyo? Sasa kwa kutojua kwamba Uislamu haukuzuii yale, utakuwa hukae pale, utajitafutia udhuru wowote uondoke. Yule atakwenda kanisani, huwezi hata kulibeba lile nini ile sanduku, wakati latolewa pale utaonekana umfanye jambo kubwa sana. Huwezi kwenda. Ukienda kanisani ukaweza Kusimama msimamo wa Kiislamu, yale ambayo wakatazwa Kiislamu kuyafanya ukakataa, huwa moja kwa moja kule kwenda kwako pale umelizimua lile la kuonekana Uislamu ni uadui. Utaeleweka kwamba dini yako ya kukataza yale kama ambavyo yake ya kwa mambo ambayo yamkataza. Lakini sasa yote haya sisi tunakuwa na uoga nao kwa sababu ya kutojua. Leo Waislamu wangapi wafanyaji biashara hawajui sheria za biashara za Kiislamu, wakaweza ngaa kusema tutazifuata hizi, ambapo kwa Uislamu ni lazima azijue zile, ni faradhi, si sunna. Lakini atasoma sheria za hija, hajakuwa na uwezo wa kwenda hija, aziacha za biashara, yeye ni mfanyabiashara. Sasa hili ndilo moja lililotuletea sisi matatizo makubwa ya kutufanya hivi tulivyo, na yote ni kwa sababu ya kujua tarikhi yetu. Tuelezwa kwamba Umar bin Khattab katika pita pita yake ya kuangalia raia zake aliingia kukagua kanisa, na alipofika wakati wa swala akaswali, lakini hakuswali ndani ya kanisa, akaswali madarajani. Akaulizwa na wale Wakristo, kwa nini hukuswali huku ndani? Akasema, si kwa sababu siwezi, ni kwa sababu naogopa nikiswali humu ndani huenda baada yangu Waislamu wakaja wakadai hili kanisa kwa ni msikiti. Sasa Muislamu akijua vitu katika tarikhi kama hivi atakuwa ni muoga wa kusimama yeye akajijulisha kuwa ni Muislamu. Sasa ndugu zangu, haya ndiyo mambo ambayo nilikuwa nikisema, kwa kuwa katika sherehe zetu hizi tujitilie tathmini sisi, tujiangalie kadri gani sisi tuambatana na haya mafunzo ya Uislamu na kadri gani tuko mbali nayo. Kwa hivyo ni lazima tusome, ni lazima tujifunze, lazima tujue Uislamu kwa jumla wote, si sehemu sehemu tu za Uislamu. Na moja katika mambo ambayo tungekuwa na haja ya kuyafanya katika sherehe kama hizi ni kujiamulia sisi wenyewe, kila mmoja wetu, kwamba hatua ya kwanza atakayochukua baina ya sasa mpaka mfungo sita mwingine ni kwamba atajielimisha, kwamba hatua ya kwanza atakayochukua baina ya sasa mpaka mfungo sita mwingine ni kwamba atajielimisha, atasoma dini yake aielewe, na atasoma zile sehemu zinazomgusa yeye katika maisha yake. Ikiwa ni mfanyabiashara, atajaribu aelewe Uislamu wazungumza nini katika mambo ya biashara na una sharia gani. Na katika kila mmoja ataangalia ile fani yake aelewe. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yatatufanya sisi mashujaa. Tutaweza kusimama na kuilinda na kuitetea dini yetu, tutaweza kuisimamisha ieleweke. Jambo moja ambalo lahuzunisha sana, Ni kwamba mpaka sasa hivi hatujajua thamani ya wakati tunaopata wa radio au wa television. Haidhuru wewe tukulia ni nusu saa, lakini muulize mtu yoyote ambaye ahusika na mambo yale, nusu saa waweza kufanya mambo mangapi? Nusu saa ya television waweza kuleta athari ngapi? Lakini leo tukikaa sisi tuangalie namna tunavyoutumia wakati ule, tukizungumza katika TV au katika radio, yatupitikia katika akili yetu kwamba wanaotusikiza au wanaopenda kutusikiza si Waislamu peke yao. Yatupitikia kwamba na wasiokuwa Waislamu ambao hawana chuki na Uislamu wataka kujua Uislamu wasemaje. Sasa sisi tunapozungumza kwenye TV au radio, twazungumza kama watu tunaozungumza na watu wa dini mbalimbali, au twazungumza kama ambao tuko msikitini? Sasa wale wasiokuwa sisi watakuwa na raghba gani ya kusikiza? Wataujuaje Uislamu? Sumu wanayotiwa na maadui tutaitoa vipi? Na fursa ni kipindi kile. Waislamu leo tumeacha watu wafikirie mambo ambayo hamna. Nitawapa mambo mawili tu, neno sharia na neno fatwa limepotolewa kabisa maana yake. Picha mtu alionayo yoyote kwa propaganda zilizofanywa, akitajiwa sharia, wakati mwingine huita hata kama sharia law, ambayo neno lile kwa lile, sharia Kiarabu, law Kiingereza, lakini lile neno sharia limeshachafuliwa mpaka wasiokuwa Waislamu waielewa vibaya ile sharia. Waislamu tumechukua hatua gani ya kuisahihisha hii? Na hatuwezi kuisahihisha mashekhe. Wanaoweza kuisahihisha hii ni mashekhe na wale watu ambao ni wataalamu wa vyombo vya habari, kwa sababu wao ndio wajua namna ya kukitumia kile chombo. Shekhe ni kusema tu. Sasa ikiwa mashekhe hawatakubali au hawataelewa nini duri ya mtu wa habari na nini duri ya shekhe, ikawa shekhe atakajifanya ni mtu wa habari na mtu wa habari atakajifanya ni shekhe, mambo yatakorogeka. Leo kutolewa fatwa watu waelewa kutolewa hukumu ya kupigwa mawe au kuuliwa, na utakuta na watu wakwambia haswa nitakutolea fatwa, kwa maana kwamba mimi wewe sasa nitakuwapiza. Sasa lile jina lenda likipotoka, lenda likipotoka mpaka litapotea ile maana yake, na ile ni hatari kwa Uislamu. Sasa sisi kwa kutojua ulimwengu wa kisasa wenda vipi, propaganda zafanywa vipi, twajikuta sisi tumeshazingirwa. Wenzetu wakaa wakapanga wakaweka watu, sisi bado tuko nyuma. Leo mtu vile atakavyosomeshwa msikitini, yule yule wote watakwenda kozi ile ile moja ya msikitini, waanze risala mpaka wafike juu huko, kisha wale wale, huyu atakuwa ni mwalimu, huyu atakuwa ni kadhi, huyu atakuwa ni wakili, huyu atakuwa ni mfanyakazi nyingine. Hawana kusomea ile kazi atakayofanya. Mafunzo ni mamoja. Hakuna mmoja yule ambaye atakayekuwa kadhi hana kitu peke yake cha kikadhi alichokisomea ambacho hakikusomwa na mwalimu, na yule atakayekuwa mwalimu hana kitu Peke yake cha kiwalimu atachokisomea ambacho hakikusomwa na kadhi. Sasa haya ni mambo ndugu zangu, tuko katika wakati mwingine, ni wakati ambao Waislamu watakawantabi, wazindukane, waelewe kwamba hatuwezi tu kueneza dini yetu na kuisimamisha ikawa liyudhhirahu ala dini kulli kwa astaghfirullah kila kitu. Mtoto leo akili yake ilivyo si akili yako wewe ilivyokuwa ulipokuwa mtoto. Yeye amezingirwa na mambo mengi, ana maswali mengi mtoto kama huyu leo atakayoyauliza, ambayo wewe ulipokuwa umri wake ulikuwa huyaulizi, na yeye anataka majibu, kwa sababu yeye ana mahali apata mambo ambayo yamfanya aulize maswali yale. Sasa haimtoshi mtoto kama huyu kuja kumwambia, akikuuliza swala kama ile ukamwambia astaghfirullah, sema astaghfirullah we. Yeye ni suala linamshika kweli kweli, ataka kuelezwa. Sasa ikiwa hatukuandaa walimu wanaoelewa akili ya mtoto wa kisasa, siku zote kutakuwa kuna mwanya baina ya mwalimu na wanafunzi, na matokeo yake ni haya tunayoyaona hivi sasa ya watoto kuwadharau walimu wetu. Picha walionayo ni ya nasari wapawe peremendi, akija chuoni kikoto juu ya bega. Sasa tabani mtoto namna ile anakuwa na fikra nyingine. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yatuathiri, na hakika yatuathiri sisi Kenya, yatuathiri na sisi Zanzibar. Matatizo ni haya haya. Sasa lazima tuangalie Uislamu uliposema utatawala dini nyingine zote, utatawala ukienda hivi tuendavyo sisi, na hili ni lazima tulifanye kwa pamoja. Uislamu wahitajia kueleweka vizuri kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu sasa hivi hatuishi peke yetu. Hiki kitu kiitwacho public relations, Uislamu wahitajia kufanyiwa public relations kwa wasiokuwa Waislamu, wauelewe vizuri, wasiuelewe vibaya. Haya ni mambo ambayo yataka watu wote wajumuike, wafanye kazi kwa pamoja, tuwe na vyombo. Wenzetu wana vyombo vyao, wana department zao, wana research zao wanazofanya, wana wataalamu wao, mpaka wataalamu wa dini yetu wanao. Sisi basi kubwa tutasema mambo yetu enda kimgungu. Kimgungu si kiovyo ovyo bwana, kimgungu kimipango. Ukisoma Qur'ani utaona kila kitu Mwenyezi Mungu, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mungu asema kila kitu sisi tumekiumba kwa kipimo. Kwa hivyo kimgungu si kiovyo ovyo, kimgungu kimipango pango. Waislamu lazima tupange. Imam Ali alayhi salam asema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu na kupanga mambo yenu, kuorganize your affairs, si kuacha ovyo ovyo. Ikiwa Waislamu wahimizwa wakiako kwenye safu ya swala, wajipange sawa sawa katika mambo yao ya uhai wao na mauti yao. Kwa nini wawe hawana mipango? Kwa hivyo ndugu zangu, ninavyosema hivi sisemi kwamba tutaziondoa hizi hitilafu. Kwa sasa hatuwezi, mpaka akija mwenyewe Imam Mahdi ndio atakuja ziondoa. Sasa hivi ziko, zitakuwako hivi hivi, lakini zisitugombanishe. Kila mmoja aeleze zake kwa namna ambayo hatatia chuki. Amweleze mwenziwe kwa nini yeye aamini anayoamini, na mwenziwe naye amweleze kwa nini yeye aamini anayoamini. Wakiwafikiana fahuwa, hawakuwafikiana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatuwekea bwana kwamba ukishakuwa wewe wapiga shahada, wewe ni Muislamu. Tusiwe twenda mbio mbio tena Kubaguana baguana. Tukibaguana tutakaoumia ni sisi, kwa sababu tutakuwa ni vipotepote, kitapigwa kipote hiki hiki, hawa wengine hawatamsaidia huyu, kitamalizwa hiki, kitapigwa cha pili, waliobakia hawatamsaidia yule, mpaka mwisho kitabakia kile kimoja, nacho kitapigwa. Kwa hivyo ndugu zangu, lau itakuwa katika hafla hii tuondoka na fikra hiyo ya kuangalia namna ya kuutia nguvu Uislamu na kufikisha hadi ambao utaweza kuitukukia dini nyingine, tutakuwa tumetimiza lengo letu la kusoma Maulid, kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kwa haya yatatutosha kwa leo, na ikiwa mahali popote ninateleza ulimi, basi mtazidi kunisamehe ndugu zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.